بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ورسول رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فلا زلنا نواصل في هذه الرسالة، ألا وهي تعليم الصبيان التوحيد للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب النجدي عليه رحمة الله. Bado ni wenye kuendelea na risala yetu Ta'limu Sibyan at-Tauhid cha al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab an-Najdi alayhi rahmatullah. Qala fa idha qila laka bima ta'rifu rabbak, pindi utakapoulizwa ewe Muislamu, imma na Muislamu mwenzako au na asiyekuwa Muislamu, ni kwa kitu gani au ni kwa alama gani unaweza ukamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha tartibun badi'un ikhwani fillah, ni utaratibu mzuri aliyokuja nao al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. Ukitazama katika swala la kwanza, fahuwa qal man rabbuk, Mola wako ni nani? Ikawa jawabu lake ni Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya Allah ay dhul uluhiyya, anayestahiki kuabudiwa na waja wake, wala kutopelekewa ibada kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika likaja swala la pili, ma maana rabb, ikiwa huyu Mola wako ni Allah, ni nini maana ya neno ar-Rabb? Ikaja jawabu lake ya kwamba ar-Rabb maana yake ni al-Khaliq, ni muumba, ar-Raziq, mtoaji riziki, al-Malik, mmiliki wa kila kitu anachokiona mwanadamu na asichokiona mwanadamu. Kadhalika huwa al-mudabbir walmutasarrif fi shu'uni hadha al-kawn. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuendesha mambo ya huu ulimwengu. Likaja swala la tatu, ikiwa huyo ndiyo Mola wako uliyemaarifisha, fabima ta'rifu rabbak, huyu Allah ambaye kwamba ndiye mmiliki, kwa sababu wenye kuabudiwa ni wengi lakini hawamiliki. Wenye kuabudiwa ni wengi lakini hawatoi riziki. Wenye kuabudiwa ni wengi na hawaendeshi mambo ya huu ulimwengu kama tunavyoona. Kwa hiyo bima naarifu rabbana azza wa jal, Mola wetu subhanahu wa ta'ala tumfahamu na tunaweza tukamjua na kumtambua kwa alama gani? Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala yu'rafu biamrayn ithnain. Allah subhanahu wa ta'ala hufahamika kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, naarifu rabbana jalla wa ala biayatihi wa makhluqatihi. Allah subhanahu hufahamika na hujulikaniwa na mwanadamu humtambua kwamba Mola wake yupo kwa alama mbili. Alama ya kwanza ni viumbe vyake kama vile ashamsu walqamar, jua na mwezi na kadhalika, mbingu saba na ardhi saba. Hivi viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika majabali, bahari, bali wanadamu wenyewe ni alama ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya pili, ndugu zanguni Waislam, tusamma bil ayat ash-shar'iyya, ni alama za kisheria. Hizi alama zilizotangulia, mbingu, ardhi, majabali, bahari, wanadamu, zinaitwa ayat kauniya, ni alama za kilimwengu. Yani wewe unatazama baadhi ya vitu katika huu ulimwengu na kupitia hivyo vitu unamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ngamia, kama vile mbingu, kama vile ardhi.
Na viumbe vinginevyo. Na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Hivi hawaangalii namna gani alivyoumbwa yule ngamia akawa ni mwenye kustahamili njaa na kiu akiwa jangwani. Ni moja katika alama miongoni mwa alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tazama mbingu, huu msikiti una nguzo, lakini mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala imesimamishwa pasina nguzo. Kadhalika tazameni ardhi ya Allah tabaraka wa ta'ala ilivyotandikwa na kufanywa kama vile busati, watu wakaitembelea, watu wakalima juu yake, ila ghairi dhalik. Alama ya pili, ikhwani fillah, ni alalamat wa alayat alshar'iyya, ni alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala za kisheria, ambayo ni Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema Mola wetu jalla wa ala, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wataka kumtambua Allah, wataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, soma Qur'an. Allah jalla wa ala asema yeye ndiye Allah ambaye kwamba ni mmoja peke yake. Allahu samad ni Mola wetu ambaye kwamba hasimamiwi na mtu yoyote wala hamhitaji mtu yoyote, bali waja wake na viumbe vyake ndio wanaomtegemea na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yalid, Allah jalla wa ala subhanahu wa ta'ala hajazaa, walam yulad, wala hajazaliwa, kwa sababu anayezaliwa ni mwanadamu na hii ni alama ya upungufu, na anayekuwa na mzazi wa kiume au wa kike ni mwanadamu kadhalika, na hii ni alama ya upungufu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na huu upungufu. Kwa hiyo asema Sheikh, fa idha qila laka bima ta'rifu rabbak, utakapoulizwa ni kwa alama gani unamfahamu na unamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, faqul ay qawlan jaziman la taradduda fi, sema na ujibu jawabu ambalo kwamba halina shaka ndani yake, sababu kama ilivyotangulia katika durus zilizopita katika masaili ya kiaqida, unapojibu, unapoongea, unapoitakidi, haufai kuwa na shaka, haufai kuwa na shaka. Qala faqul a'rifuhu biayatihi wa makhluqatihi, namtambua Mola wangu jalla wa ala kwa alama zake na kwa viumbe vyake. Qala wa min ayati, katika alama za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, al-layl ni usiku, wan-nahar na mchana. Nani anayeleta usiku na nani anayeleta mchana? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu unapotazama viumbe kama hivi, usiku na mchana, jua na mwezi, kullu hadhihi alamat tadullu ala anna hunaka khaliqun laha, yote haya ni alama yenye kuonyesha kwamba yupo aliyeumba viumbe kama hivi. Kwa sababu tazama simu, tazama gari, tazama kitu chochote ambacho kwamba kiko mbele yako mwanadamu, hapo hapo kila mmoja wetu ana yaqini na kuitakidi kwamba yupo yule aliyevumbua ile simu na yupo yule aliyevumbua lile gari. Sasa vipi unapomtazama mwanadamu mwenzako? Alaysa hadha dalilun ala anna hunaka khaliqun lihadha almakhluq? Je, hili jambo halitambulishi kwamba yupo muumba aliyemuumba yule kiumbe? Aljawabu bala. Wa hakadha ikhwani fillah. Qala washamsu walqamar, kadhalika jua na mwezi ni miongoni mwa alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa min makhluqatihi as-samawat wal ard, na katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kupitia hivyo viumbe unajua kwamba yupo Mola, yupo muumba.
Ni mbingu na ardhi saba, wama fihima, na viliomo ndani ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo hizi ni alama, ikhwani fillah, za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yupo. Wadalil ala dhalik, na dalil ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafahamika kwa hizi alama, yani mbingu na ardhi na mambo mengineo ambayo kwamba al-Imam rahimahullah hakuzitaja. Qala qawluhu ta'ala, ni neno lake Allah tabaraka wa ta'ala, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakika Mola wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala anayestahiki kuabudiwa peke yake, alladhi, ambaye kwamba khalaqa as-samawati wal ard, aliyeumba mbingu saba na ardhi, fi sittati ayyam, katika siku sita peke yake, ikhwani fillah. Na haimaanishi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana uwezo wa kuumba hizi mbingu na ardhi chini ya siku sita, la, bali ameumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita kwa hikma anayoijua yeye mwenyewe Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo khulasata alkalam maashara alahibba, annana na'rifu rabbana jalla wa ala biamrain ithnain, sisi twamtambua Mola wetu na kwamba yupo huyu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, al-ayat al-kauniyya, alama ambazo kwamba ziko katika hii dunia kama vile bahari, majabali, mbingu na ardhi, wanadamu wa halumma jarra. Alama ya pili ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ayat ash-shar'iyya, ni alama za kisheria ambazo kwamba ni mbili, Qur'an na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Sallallahu subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum lililmi an-nafi' wal 'amali as-salih. Aktafi bihadha ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.